Ndio tuko.
Now, a group of Matatu sacco owners in Migori County is crying foul of alleged extortion by Kanjo officers who they claim demand daily payments to allow them to operate. Despite reaching an agreement with the county government regarding license fees, the sacco owners claim that the rogue officers have been demanding an additional 50 shillings per day per bus station, even after parting with the required fee of 80 shillings per toll station, which stretches from the Isebania border, Migori, Awendo and Rongo. According to Jared Okech, the chairperson of one of the SACCOs in Migori, the county government park officials have been clamping their cars for failing to pay a fee that they want. He said that the Matatu SACCO that will not be involved in corruption deals to massage the ego of the county askaris for easy passage.
Kuna gari ambayo tulinunua kama watu wa sacco ya members 45, na hii gari imekuwa ikisumbuliwa sana na watu wa county government kwa sababu tulikataa isitoe hongo barabarani. Tuliagiza driver kwamba wewe panga gari kwenye stage, kata risiti, ukisha kata risiti nenda. Na gavana ameleta wasangwenya wengine hapa barabarani, na hao sangwenya hawalipwi. Sasa kazi yao ni kuchukua pesa yetu, kusanya pesa yetu, kwa sababu tulikataa, sio tulikataa mambo ya corruption. Hiyo gari yetu inashikwa kila mara, na ikishikwa wanataka 10,000, wanataka 3500 bila receipt. Wao wamekataa kutusaidia kwenye biashara. Aache kutuharibia biashara. Sisi ni watu wadogo, tunajiinua, ndio tuko na gari mawili, tunataka tuwe nao 10, na hiyo magari wanachukua pesa bila sheria yoyote.
Hizi gari sofa saa hii kama ni pesa yenye tunatafuta, unapata gari imeenda inarudi na shilingi 4,000. Sangwenya anataka 3000 shillings. Shilingi 1,000 unaenda nayo kufanya nini? Sasa sisi tumechoka, na just in case kutakuwa na shida ya Sangwenya, itabidi tutaenda hapo sisi wenyewe kusalvage gari yetu wakati watakuwa wameichukua.
Away from that, St. Bridget Hospital in Kiambu.